Kikosi cha Yanga juzi usiku kilikuwa kwa Mkapa jijini Dar es Salaam kikipambania nafasi ya kufuzu robo fainali ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika dhidi ya CR Belouizdad ya Algeria, na bila shaka matokeo tayari umeshayasikia, sitaki kusema sana kuhusiana na mchezo huo. Ni wazi kuwa kwa miaka hii mitatu Yanga imekuwa imara sana chini ya ufadhili wa bilionea Ghalib Said Mohamed GSM. Imeweza kununua wachezaji wakubwa na kuwalipa vizuri. Imeajiri makocha wenye wasifu mkubwa kama Nasreddine Nabi kutoka Ubelgiji na sasa ni Miguel Gamondi wa Argentina. Mbali na makocha wakuu, imekuwa na benchi la ufundi lenye wataalamu wa kutosha. Mambo mengi sasa yanafanyika kisayansi. Imerekebisha miundombinu ya office zake, inafanya vizuri kwenye soko la jezi. Ndani ya uwanja imekuwa na mafanikio makubwa zaidi, imetoa mataji yote ya ndani kwa miaka miwili mfululizo, imefika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika mwaka jana, ikiwa ni mara ya kwanza katika historia. Kwa kifupi, Yanga sasa inaishi katika sayari yake. Sio Simba wala Azam zimeweza kuipa ushindani, na mwaka huu kwa mara ya kwanza baada ya miaka 25 imefika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Mara ya mwisho ilikuwa mwaka 1998 wakati baadhi ya vijana walioajiriwa sasa hawakuwa hata wamezaliwa. Wakati Yanga ikiendelea kufanya vizuri, bahati nzuri kwao ikiwa ni na kumbukumbu ya kufikisha miaka 89 tangu kuanzishwa kwake. Ni muda mrefu sana. Yanga ilianzishwa wakati hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere akiwa na miaka 12 tu. Ni kitambo sana. Yanga ikafanya sherehe kubwa sana, ndiyo siku ambayo walitangaza kuhamishia ofisi zao rasmi kwenye makao makuu ya club mitaa ya Twiga na Jangwani jijini Dar es Salaam baada ya ukarabati. Ni wazi ofisi zao zimekuwa za kisasa kwelikweli. Wakati wa sherehe hizo inatoka taarifa kuwa mfadhili wa klabu hiyo bilionea Ghalib Said Mohamed GSM ataijengea timu hiyo uwanja kama ishara ya kumbukizi ya kutimiza miaka 89, ni zawadi yake kwa wananchi. Ni taarifa ambayo imekuwa na mapokeo makubwa sana huko mitaani. Wananchi wamefurahi kusikia huenda baada ya miaka mingi watakwenda kumiliki uwanja wao wa kisasa. Inafurahisha sana, yani ule uwanja wa Kaunda uliokuwa ukitumika miaka kibao ya nyuma kabla ya mafuriko kutibua utajengwa upya na wa kisasa pale pale mitaa ya Twiga na Jangwani. Hata hivyo, taarifa hii wala haikunishtua hata kidogo. Kwa nini? Subiri nitakuelekeza. Kwa miaka mingi sasa, kiu ya mashabiki wa Simba na Yanga imekuwa kuona timu zao zinamiliki viwanja. Wameishi katika ndoto hiyo kila siku. Ni ahadi ambayo imewaweka viongozi wengi madarakani katika timu hizo, lakini hadi leo hakuna kilichofanyika. Kuna viongozi wengi wamewahi kuchukua kabisa hatua za kuonyesha nia ya kujenga uwanja, lakini hawakuwahi kuanza hata msingi. Mwenyekiti wa zamani wa Yanga Yusuf Manji aliwahi kutoa hadi michoro ya namna uwanja wa Yanga utakavyoonyeshwa au utakavyoonekana, namna wanaweza kujenga katika eneo la Jangwani uwanja mzuri na ni wa kisasa. Kwa miaka yote sita Manji aliyokaa ndani ya Yanga, ahadi hii wala haikuwahi kutelekezwa au kutekelezwa. Kuna wakati aliwapatia Yanga eneo huko Gezaulole Kigamboni, hadi leo haikufahamika kama eneo hilo bado lipo ama la. Kwa Simba viongozi wengi wamekuwa wakitoa ahadi hiyo pia. Angalau Ismail Aden Rage alifanya jitihada za kununua eneo la kujenga uwanja huo Bunju. Hata hivyo, eneo hilo lilikaa kwa miaka mingi halikuja kuendelezwa. Wakati Mohamed Dewji anatangaza kuwekeza ndani ya Simba, naye aliahidi kujenga uwanja wa kisasa, hostel na vitu vingine. Nini kimetokea? Hakuna. Tangu Dewji ametangaza kuwekeza Simba ni miaka zaidi ya 6 sasa na hakuna kinachoendelea. Angalau huko Bunju kumekuwa na ule uwanja wa mazoezi ambao ni jitihada zilizofanywa na uongozi wa Evans Aveva kabla ya kukamilishwa na Dewji. Hakuna kipya sana, ni uwanja wa kawaida na mazoezi tu, huwezi kutaja kitu kingine. Kuna wakati aliyekuwa mtendaji mkuu Barbara Gonzalez Alionyesha jitihada za kuanza kwa mradi huo, akaenda na wakandarasi eneo la mradi wakafanya vipimo vya ujenzi, sijui viliishia wapi. Hivi majuzi mwenyekiti wa Simba Murtaza Mangungu alisema fedha iliyokuwepo imejenga uzio. Ni ajabu kwa kweli. Hivyo taarifa hii ya GSM wala hainishtui hata kidogo. Ni taarifa ambayo tumeisikia kwa miaka mingi, hakuna jipya sana. Huu ni mtihani kwake kwa Wanayanga. Akitekeleza atajijengea heshima kubwa, na akikwama kama walivyokwama wenzake atakuwa amejivunjia heshima pia. Ujenzi wa uwanja ni jambo gumu kutekelezwa.